Katika dimba la CCM Kirumba Mwanza leo mwendelezo wa ligi kuu Tanzania bara itaendelea, wenyeji Geita Gold wakikaribisha Young Africans. Mtanange huu utakuwa live popote pale ulipo, nikusihi sana subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele na utakuwa wa kwanza kuwa unapata taarifa mbalimbali na matukio kuelekea mtanange huu wa siku ya leo. Lakini pia utakuwa unapata taarifa mbalimbali za michezo na burudani pamoja na siasa popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Ukiangalia mechi ya mwisho ya Young Africans alicheza katika dimba la Benjamin William Mkapa majira ya saa 1 akiwakaribisha Kagera Sugar, na mtanange ulimalizika kwa Yanga kuibuka na ushindi wa bao 3-0 dhidi ya Kagera Sugar. Fiston Kalala Mayele akiingia mara mbili kambani pamoja na Saido Ntibazonkiza ambaye ni antibiotic aliingia mara moja na kukamilisha dozi ya mabao 3 dhidi ya Kagera Sugar kutoka huko mkoani Kagera. Na ukiangalia katika upande wa Geita Gold, yeye aliwakaribisha Namungo FC katika dimba la Nyankumbu huko Geita, na mtanange ulimalizika kwa sare ya 1-1 na kugawana alama 1, wenyeji Geita Gold wakiwakabidhi alama 1 Namungo FC. Siku ya leo wanashuka dimbani Geita Gold wakiwa wenyeji katika dimba la CCM Kirumba wakiwakaribisha Young Africans ama Yanga kutoka Dar es Salaam, na mtanange hutakuwa live na matangazo haya tutakuletea popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Na ukiangalia katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, Young Africans Yanga wanaongoza msimamo wakiwa na alama 42 wakiwa wamecheza michezo 16. Anacheza leo na Geita Gold ambaye yupo nafasi ya 8 akiwa na alama 21. Ukiangalia gepu ni gepu la alama 21. Hapa anashikilia msimamo ni Young Africans, lakini anayefunga msimamo ni Tanzania Prison mwenye alama 13 akiwa amecheza michezo 17. Wa pili katika msimamo ni Simba ana alama 34 akiwa amecheza michezo 16, akifuatiwa na Namungo FC mwenye alama 25 akiwa amecheza michezo 17, akifuatiwa na Azam FC mwenye alama 25 akiwa amecheza michezo 17, nafasi ya 4. Kabla hatuja kupeleka uwanjani kuona nini kinajiri katika dimba la Benja la CCM Kirumba Mwanza, Geita Gold walihamishia mchezo wao hapa katika CCM Kirumba Mwanza kwa maana ya kwamba uwanja wao hauwezi kukidhi kuingiza watazamaji wengi, na hivyo kila timu ina chansi ya kupeleka mchezo wake baadhi ya michezo kama miwili au mitatu katika uwanja tofauti kama ambavyo Geita Gold wamefanya kwa siku ya leo. Mchezo huu ulikuwa utakiwa upigwe katika uwanja wa Nyankumbu Geita, lakini ukahamishwa katika uwanja wa CCM Kirumba kwa ajili ya mashabiki, ili wawajaze mashabiki, kwa sababu uwanja wa Geita Gold hauwezi ukakidhi mashabiki wengine. Ukitazama mashabiki wengi wa Young Africans ukanda wa Ziwa ni wengi, lakini vile vile mashabiki wa Geita Gold ni wengi. Kwa hiyo uwanja huo usingekidhi mahitaji ya mashabiki, ndio maana mchezo ukaletwa hapa katika dimba la CCM Kirumba Mwanza. Prediction lineup ya kikosi kinachoanza cha Young Africans kwa siku hii ya leo dhidi ya Geita Gold, namba 1 ni Djigui Diarra, namba 2 Dickson Job, Farid Musa Malik, Yani Kibangala Litombo, Bakari Mwamnyeto, Sure Boy, namuona Zawadi Mauya, Dennis Nkane, Faisali Salum, Ambundo pamoja na Fiston Kalala Mayele. Katika upande wa substitution namuona Michel Pobox, Yasin Mustafa Baka, Kaseke Balama, Mapinduzi Mauya, Yusufu pamoja na Heritier Makambo. Hicho ndicho kikosi cha Yanga kinachoanza kwa siku ya leo dhidi ya Geita Gold ama wachimba madini. Ukiangalia prediction lineup ya kikosi cha Geita Gold kuwavaa Young Africans kwa siku ya namba 1 ni Kalambo, golikipa namba 1 ya kikosi cha timu ya Geita Gold. Kameta, namuona Deyon Saleh, kijana ambaye ametoka kwenye kikosi cha Young Africans na kusajiliwa dirisha dogo huku Geita Gold. Leo anacheza dhidi ya waajiri wake wa zamani Young Africans Kelvin Yondani ambaye pia alishawahi kupita Yanga. Leo anacheza dhidi ya waajiri wake wa zamani Nyoso Chilo, Nashon Kagoma, Mpole Yema pamoja na Juma Mahadhi. Katika upande wa substitution Komen, namuona Komen, Jeremia, Mwaibindi, Kadiliko Maka Chikola, Hassan Luchagula pamoja na Msota. Kikosi kiko chini ya usimamizi wa mwalimu Fredi Felix Minziro akikisimamia vyema kabisa kuhakikisha leo anaondoka na alama tatu ama alama moja katika mchezo wa siku ya leo dhidi ya Young Africans. Na moja kwa moja timu ziko zinaingia uwanjani na matangazo haya tutakuletea popote pale ulipo. Ngoja tupate break fupi ili tukiwa tunajiandaa kukuletea simulizi za sauti za dakika 90 tukiwa hapa katika dimba la CCM Kirumba ya Geita Gold dhidi ya Young Africans, mwendelezo wa ligi kuu Tanzania.